Siku zote kama tunavyosema, huwa hawafurahi wanapoonekana nyinyi la ilaha illallah, la ilaha illallah, hawapendi. Wanataka mseme la ilaha illallah na mseme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wanatamani nanyi mseme hivyo. Hamsemi hivyo nyinyi, na hamsemi hivyo kwa sababu ni ukafiri, kwa sababu ni wahdahu la sharika la. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Utatuambiaje Mungu ana nafsi tatu? Ana nafsi tatu kivipi? Naye ni wahdahu, ni peke yake tu. Sasa hawapendi. Wanafanyaje? Wanakupitieni katika njia mbalimbali kuhakikisha mnakwenda sambamba. Sasa hii dini mseto kama itapelekwa maskulini humo, yani kama mswada ushapita ikakubalika iende maskulini, wale watoto wetu tusiowapeleka madrasani, maana yake watavutiwa na hiyo dini mseto na watakuwa wakiisoma na itakuwa ndicho walichokisoma. Kwa hivyo itakuwa anakaa mtaani akijivuna, anaweza kwenda kuchukua mwanamke yoyote, yeye ni Muislamu, mwanamke sio Muislamu, akafunga naye ndoa kwa munasaba wa dini ni mseto, kwa sababu ndio dini aliyoisoma skuli. Sasa wewe cha kufanya ni kumpeleka mtoto wako madrasani haraka, na wale waalimu wa madrasa wanachotakiwa kufanya kubadilisha utaratibu wa kusomesha. Wale waalimu wa Qur'ani madrasani inatakiwa wabadilishe utaratibu wa kusomesha, wasomeshe kivita, manake wasomeshe kimikakati, kwamba ninamsomesha mtoto huyu nikimwandaa, kwa maana huenda akapewa fikra hizo, fikra zikimfika aweze kuzikanusha kwa elimu ninayompa. Hapo ndio tutakuwa tumewasaidia. Kwa hivyo nakuombeni walimu wa madrasa, mbadilishe mfumo wa usomeshaji, msomeshe kimbinu zaidi, kwa sababu tumekaliwa vibaya. Hutuba mmesikia, cha kufanya ni hicho. Angalia nyumbani kwako kuna watoto wangapi hawajapeleka madrasa, wapeleke haraka, na mwenyewe ukiwasaidia saidia nyumbani. Mambo hayo yakianza huko shule, watakuwa jua haya ndio yale tulioambiwa kwamba huyu Mungu pamoja ni mmoja, lakini ana nafsi tatu, na unaweza kumfuata Mungu huyu lakini bado ukashirikiana na mambo haya na isiwe tabu. Unafundishwa hivyo. Wakati sisi katika Uislamu, Mungu anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wahdahu la sharika lahu. Sasa hiyo nasaha iliyotolewa na khatibu wetu tuweze kuifanyia kazi, tuseme inshallah. Na tunasema siku zote hizi hutuba sio maana ya kuzisikiliza tu, na kuzifanyia kazi ndio nusura itapatikana. Haswa akina mama wanatakiwa wasikize sana, waelewe sana na wayafanyie kazi sana haya maneno, kwa sababu wao ndio walezi wakubwa pale nyumbani. Wakiharibika wao, familia imeharibika; wakitengemaa, familia imetengemaa. Baada ya kuyasema haya katika kuifanyia summary fupi hutuba, sasa tuingie katika makasidi ya ndugu zetu hawa waliotembelea katika siku ya leo. Lengo lao nini? Lengo ni kuukumbusha umma. Maradhi yamekuwa mengi kwa umma hivi sasa. Kuna maradhi ya kuambukizwa na maradhi yasiyoambukizwa. Lakini katika maradhi hayo unapokwenda hospitalini huduma zake ni kubwa, na ndio maana kila mwananchi atakiwa ajiandae na bima. Yaani wewe ucheze kamari, ukiliwa sawa sawa, ukipata umepatia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bima inaitwa bima ya afya na inasisitizwa kweli kweli hiyo. Maana yake ile bima ukiikata mwaka huu, kama ukuumwa mwaka mzima, mwakani utaikata tena na una chako. Mimi ndio ninavyofahamu hivyo. Huna chako, si ndio bwana? Ukiumwa chako ndio kipo. Sasa hili jambo hili ndio maana wanazuoni wengi wanatofautiana kwamba hii halali haramu. Wanatofautiana. Wapo wanaosema haramu kwa maana hiyo ni sawasawa na ujanja fulani tu. Mimi sijaumwa, pesa yangu nimetoa, sikutibiwa. Vipi mwaka ujao nikate tena? Si ningetibiwa kwa pesa ile ile, haijafanya kazi ile. Ile pesa haijafanya kazi. Mbona nisitibiwe kwa pesa ile ile? Lakini kila mwaka uilipie. Ikiwa bima ya chombo cha moto, ikiwa bima yako wewe katika maradhi, vitu vingi. Sasa almuhimu, watu wengi wanashindwa kumudu gharama ya bima, lakini watu wengi wanashindwa kumudu gharama hata wakiumwa. Hivi sasa mwenyewe unasikia kuna mtu anaweza kuwa ameumwa siku 5, 6, 7, inategemea na hospitali alilazwa, lakini akifariki ile maiti itazuiwa mpaka watu wachange ilipwe gharama, na gharama ni kubwa. Lakini si hivyo, inawezekana si wakufa huyu kapona, lakini gharama yake ni kubwa. Lakini si kwenye kutibiwa tu, tunaanza kwenye vipimo. Huwezi kutibu kabla hujajua anaumwa nini. Vile vipimo shughuli yake ni pevu.
Sasa katika hili sasa, jamaa zetu hawa wanataka kutusaidia watupime vipimo vya mwili mzima vinavyo katika yale maradhi makubwa makubwa, kuanzia masuala ya moyo, masuala ya figo, masuala ya presha hayo, masuala ya tezi dume na hivi na hivi na hivi na hivi. Wanataka kutusaidia kwa vipimo, lakini kwa hali ambayo sawa sawa na bure. Sasa basi, yawezekana ukapimwa usione unaumwa chochote, yani isionekaniwe unaumwa nini, na hiyo inatokea, na madaktari wanathibitisha tumekupima hatuoni chochote bwana, na vipimo vinaaminika, lakini wewe bado unaumwa, na wanakwambia nenda upande wa pili. Ukisikia upande wa pili, si kwa maana umeingia katika jengo la hospitali ukaambiwa upande wa pili maana utoke nje uzunguke kulia. Nenda upande wa pili. Yaani sisi hapa hatuoni kitu, hiki chuma hiki, kwa lugha nyingine. Sasa kikipigwa chuma hakionekani. Vipimo vyote hivyo havimuoni, hauoni mchawi wala havimuoni sheitani. Bwana nenda upande wa pili. Sasa madaktari hao Mwenyezi Mungu amewajalia baadhi yao wamo humu, ukishapimwa kwenye vipimo hivyo, ikiwa huonekani unaumwa chochote, watakwambia hii shughuli tayari. Sasa shughuli tayari, mtakaa pembeni, mtazungumza vizuri, swali ala nabi. Lakini hili lisikustaajabishe kwamba inawezekana kweli mtu akapimwa vipimo visione anaumwa nini na ikawa bado anaumwa. Ndiyo. Kwa nini? Rudi kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani katika suratu Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaribu kwa kumpa mtihani mja wake Ayubu alayhi salam. Akapata maradhi ya mwili mzima. Lakini maradhi yale hayakutokana na kula vibaya, hayakutokana na upepo mbaya, yalitokana na sheitani. Maana kama angepima kwenye ultrasound asingeonekaniwa shetani yule, lakini alikuwa anaumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtibu mja wake kwa kumpa dawa inayotokana na maji. Lakini Allah anasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri wa atainahu wa ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikran lil abidin. Kumbuka Ayubu alipopata maradhi, lakini akaleta maombi, tulijibu maombi yake kwa maana kwanza kumrudishia watu wake waliomkimbia. Siku zote mtu akiwa tajiri anakuwa na wapambe, na ukiishiwa wapambe wanakimbia. Ndivyo ilivyotokea kwa Ayubu, wapambe walikimbia, tukawarudisha wale wapambe wote. Lakini si hivyo tu, watu wake nao walikimbia, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi wanakuja Dar es Salaam kula kwako. Ukiumwa maini hakuna, chai ya maziwa hakuna, wanarudi Mzenga kwa sababu mjomba anaumwa na pesa hana. Mungu anasema tulirudisha wale watoto wa Ayubu wote walirudi. Lakini kikubwa zaidi tulirudisha afya, tukampa uzima. Lakini alikuwa anaumwa hapa, Mungu hajatujulisha alikuwa anaumwa nini. Katika surati Swadi Allah anasema wadhkur abdana ayyuban idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusubin wa adhab. Kumbuka Ayubu aliposema kwamba mimi maradhi haya, mateso haya amenigusa shetani. Yaani ukiguswa na shetani katika uguswaji wa ugonjwa, shetani ana ugusaji wake, anaweza kukugusa kwa maana ya kimapenzi, ukajikuta wewe unaota uko maeneo ya Uingereza, una mtoto mzuri tu wa kizungu, unaruka naye kwenye magorofa, ukiamka ushajichafua na hakuna Mwingereza yote, kuna mzaramu mwenzio tu kutoka hapo Gwata hapo, lakini kakuletea sura ya Mwingereza. Shetani anafanya hivyo. Hapo amekugusa katika mapenzi. Na kuna watu wengi hapo wana matatizo hayo. Wengi wagonjwa watupu hapo. Yaani kuna watu hapa, yani yule mke mwenyewe anamuona kama kichefuchefu kwa sababu ana mke wake mwingine. Shetani anafanya kazi hiyo. Sasa Ayubu aliguswa kwa maradhi. Mwenyezi Mungu akamletea dawa. Dawa yake ilitokana na maji, na maji yale akakoga na mengine akanywa, akapona. Lakini Nabii Allah Yunus alayhi salam alipoingia kwenye bahari na kumezwa na samaki, lakini siku alipocheuliwa na samaki alikuwa yuko taabani sana, alikaa tumboni mle siku nyingi. Kilichomtoa tumboni tasbih, dhikri tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ndicho kilichomtoa. Siku zote Mwenyezi Mungu ana desturi, ukimtaja tu, yani Mwenyezi Mungu ukimtaja tu pale pale anakuitikia ukimtaja. Na ukikutaja kuna siri kubwa. Hata wewe mwanadamu ukifika sehemu hivi watu bwana salamu alaykum, alaykum salam, alafu mtu mmoja akatikia naam bwana Jumaa, wewe unajisikiaje? Yaani watu wamekuitikia wa alaykum salam, lakini kuna mtu naam bwana Jumaa, unasema bwana ananijua huyu bwana, Na wewe utamchangamkia zaidi kuliko wale wengine kwa sababu kakutaja jina, sawa sawa.
Basi Mwenyezi Mungu inakuwa zaidi, kwa sababu yeye ndio muumba na wewe umeumbwa. Ukimtaja Mungu anafurahi sana. Sasa Yunus alipoona amekwama katika tumbo la chewa, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hapana mola isipokuwa ni wewe, umetakasika, mimi ni miongoni mwa watu waliojidhulumu wenyewe. Mwenyezi Mungu akamwamuru chewa, kamcheue huyo mja wangu. Chewa yule samaki akaenda katika ufuko wa bahari akamcheua, lakini alikuwa taabani sana, hana nguvu na anaumwa. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti unaofanana kama matango au matembele mfano wake. Ayubu akachuma, Yunus akachuma mti ule, akauviriga, akautafuna, akanywa yale juisi yake kutokana na yale majani. Yunus akapata nguvu. Kwa hivyo kuna kupona kwa kutumia dua na kuna kupona kwa kutumia dawa. Na ndio maana madaktari wote wanakwambia sisi ni asbabu kukutengenezea dawa hii au kukupa dawa hii, lakini endelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dawa tumia huku ukimwambia Mungu akuponyeshe, kwa sababu ile dawa ni sababu tu, mponyeshaji bado nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zetu hawa wanachotaka kukifanya leo, sisi tuangalie afya zetu. Na mtu yoyote akifika umri wa miaka 50 au 45, 47, 50 kuendelea mbele, kwa sisi wanaume tayari wewe hapo una mguso mguso wa tezi dume. Una mguso mguso wa tezi dume. Na tezi dume ni njia ya uzazi au njia inayosababisha uzazi kuwa tayari inataka kugusana, maji hayawezi kupita vizuri. Ndio maana mkojo ukikojoa unatoka kwa tabu, mara unauma na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndio maana Uislamu ukapendezesha sana watu waoe mpaka watu wanne. Yaani uwe huna muda wa kukaa sana wewe. Siku tatu ushamrudi mtu, siku tatu ushamrudi mtu, kwa sababu ya kuwazungukia wale. Unapitisha ile njia inakuwa, lakini wewe miezi mitatu hujamrudi mtu. Shehe, hatari hiyo. Katika Uislamu hatari kubwa hiyo. Uislamu hautaki hivyo shehe. Ndio maana wewe ni watu watatu wanne, maana nyinyi hamkai sana nyinyi. Kila wakati mnaruka hewani. Daktari wetu atatusaidia sana. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe na atuzindue tuweze kuwa nao. Sehemu watakayotumia kukaa kwa haraka haraka ili kutazama afya za watu pale ofisi, ile ofisi yetu ya chini ile tutaitumia ile kwa haraka haraka, anaingia mtu mmoja anatoka, anaingia mtu mmoja anatoka, kila mmoja atacheki afya yake kwa haraka haraka, na wala si vipimo vyetu wala si vya tabu sana. Kuna mashine tu inawaya, unakamata mkononi, inatoa habari pale insha Allah taala. Hiyo ni huruma walioifanya ndugu zetu. Baada ya kuzungumza hayo, sasa niwaombe tu tuchangie chochote, tutoe. Jana leo hii asubuhi nimekaa na kijana mmoja ana uchungu sana na dini yake na anaswali msikiti huu. Akamwambia, shehe, mbona msikitini kwetu pale mapato yamepungua sana, sadaka watu hawatoi sana, na zamani haikuwa hivyo. Nikamwambia kwanza zamani ilikuwa uchumi kidogo kwa wananchi uko vizuri sana, sasa hivi uchumi sio sawa sawa sana, la kwanza. Lakini la pili, au tuache mawaidha. Ananiambia mimi labda tuache mawaidha, tukisimama jamani, sadaka. Nikamwambia sisi hatuwezi kufanya, sisi tutatoa mawaidha hata kama watu wasitoe sadaka, sababu tukisimama tu jamani sadaka msikiti utapewa jina huko. Tunakwenda kusali msikiti wa sadaka kule, utapewa jina utakuwa sasa mtumwa huko. Lakini kama wataweza kutupa jina tunakwenda kusali msikiti wa mawaidha, itakuwa haijambo, ni vizuri zaidi. Sasa tutatoa mawaidha japo kwa mukhtasar, alafu tutakushanya kile ambacho Mwenyezi Mungu sana. Sasa sisi hatuwezi kwenda huko. Tunataka mtu akienda kwa maneno hayo, hali ya kuwa kweli hapa hakifanyiki hicho kitu, ila mwenyewe atafuta dhambi zake, lakini sisi itabidi tuwalinganie watu kwanza, baadaye ndio wafanyeje, watoe sadaka. Na kama tulivyosema miezi mitatu iliyopita nyuma, ikiwa mtu anasema ninakwenda kuswali Ijumaa, akatayarisha angalau shilingi 1000, angalau shilingi 2000 kwa watu 100, na tupata pesa nyingi sisi. Lakini kwa kuwa mtu hana mawazo hayo na wala hana fikira hizo, ukifananisha na wale wenzetu wasiokuwa na dini, basi inakuwa taabu. Wale wako vizuri zaidi katika hilo. Wao wanatutamani sisi kwa imani yetu, lakini na sisi tuwatamani wao kwa namna zao, na hakuna kingine isipokuwa ni masuala mazima ya utoaji. Hivi unakujaje msikitini kama hapa siku ya Ijumaa unashindwa kuandaa hata shilingi 1000 wiki nzima? Leo unaondoka hapa, kuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hivi hata kama hali ni ngumu vipi, unaweza kukosa shilingi 1000 wewe? Lakini vocha yako mpaka unakopa ili simu isiwe haina kitu. Unashindwaje kukopa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ni aibu. Lakini kama utabadilisha tabia hii, mapato yataendelea kupatikana kama vile namna ilivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, insha Allah Taala tukushanye sadaka haraka haraka, baadaye tutoke tukaangalia afya zetu. Na kina mama kadhalika tunawaambia madaktari hawa wako tayari kututazama afya zetu kwa kila mtu anayekusudia kucheki afya yake. Hulazimishwi, lakini na wala usiogope. Hakuna kutazama HIV, hakuna kutazama HIV. Lakini hatupimi ukimwi.
Maana sio kaogopa bure bwana, hicho chombo mbona hatari hicho bwana. Sasa wewe hii ni hiari yako bwana. HIV kichombo hakitazami HIV, ukosefu wa kinga mwilini.
Inapima sehemu 64.
Akitazame
Inapima sehemu 64 za mwili.
Sehemu Sehemu 64 za mwili.
64 za mwili.
Zina chombo hicho kinapima sehemu 64 za mwili. HIV humo haimo. Usiwe na hofu bwana. Na hata ikitokezea kama kitaona, daktari ataminya. Sawa sawa, eh? Mpaka mkakutane wenyewe kutoka kwenda mkaenda kukutana huko, shughuli ishaharibika huko, utajua mwenyewe. Lakini hapa mambo hayo hakuna hapa. Tunaangalia sana taratibu zingine zingine zile. Inshallah baada ya kusema hayo.